Na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Okay, tumerudi na tuwie radhi kwa kuchelewa kidogo, lakini sio mbaya. Tuendelee na sehemu nyingine ya mawazo. Karibu dokta.
Asante Brother Jimmy, asante Brother Cesar, asante mwanangu Evans.
Karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tumeshaanza kuongea kuhusu mawazo sasa hivi zaidi ya mwaka, na basically tuna focus kuweka, tulikuwa tunaongelea pillars, tulikuwa tunaongelea nguzo nyeti, tukiwa tuna focus kwa Bible, Agano la Kale pamoja na Agano Jipya. Misingi tumeshapata. Sasa tuongelee details ambazo zinafaa kujifunza katika zana ya mawazo. Leo tunaongelea thought circuit. Kuna nyanja ya mawazo. Mawazo yanavyotiririka awali ni mawazo yako katika nyanja ambayo inaitwa universal circuit, na katika kutiririka kwa mfumo wa universe mawazo, ndugu mtazamaji, Brother Sasali, mwanangu Evans, Brother Jimmy, mawazo tukiwa bado wachanga yanatiririka katika dynamism ambayo ni thabiti. Kwa kadri unavyokuwa, mawazo yanahama circuit, yanahama sequence, nyanja inakuwa tofauti, nyanja ya ulazima. Nyanja hiyo inatawaliwa na mambo mawili ambayo ni key katika thought processing kwa mwanadamu, kwa mtu yeyote aliye hai. Kuna jambo tunayoitwa delusion na illusion. Delusion, illusion. Mambo hayo mawili ndio yanayokuja kuaffect mtiririko wa dynamism ya mawazo kwa kiumbe mwanadamu aliyekuwa akiwa bado mchanga, akiwa bado mdogo, ana ubaguzi, anajijali mwenyewe, unaweza kaita hiyo ni selfish, lakini ni wakati anataka kujijenga yeye. Ndio maana hata mtoto aliyezaliwa kuna wakati yuko constipated, ana consume lakini apati choo, kwa sababu chakula chote kinakwenda kumjenga kwanza, sio ugonjwa. Wazazi tunaelewa hilo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunavyokuwa kuna mambo mawili hayo. Kiswahili tafsiri ni moja tu, udanganyifu. Wazo danganyifu, mawazo danganyifu. Kumbuka subtitle yetu ni thought circuit. Sequence hiyo ambako mawazo yanapotembea na kuwa thabiti ukiwa innocent, ukiwa umeshaanza kutambua mambo, ukiwa umeanza kutambua mambo, nyanja hiyo sio thabiti tena. Udanganyifu ndio nakuwa tawala. That's the very reason katika dunia hii waliodanganywa ni wengi kuliko wale ambao wamekaa katika njia thabiti. Ukiwa unadanganya watu unaweza ukawapata wepesi kuliko ukiwa unawaweka sawa. Na wanadamu wanatend, kwa sababu tangia anguko sisi wenyewe tunatengeneza majanga yetu. Mwanadamu anatend kujitengenezea majanga mwenyewe. Nishawaambia mara kwa mara, ndugu mtazamaji, ukishambuliwa na watu waweza kutoka, lakini ukijishambulia mwenyewe utafilisika. Ni sawa na mtu anayejibia mwenyewe, hakuna kesi. Bahati mbaya leo utakuta watu wanadhani maisha yao hayaendi vyema kwa sababu wanashambuliwa na watu. Impact ya mashambulizi ya watu ni minimal katika circle ya maisha. Katika nyanja ya kuishi kwa mwanadamu, maneno ya watu hayana nguvu sawa na maneno na neno la kwake Mwenyewe. Tunaona watu wengi wametuzunguka, lakini life is personal. Kila mmoja hata tulivyokaa hapa studio ameoccupy space ya kwake na mwili wake. Hata mbanane namna gani katika basi, kila mmoja atakuwa na mwili wake bado, kila mmoja na space ya kwake bado. Ukienda makaburini, kila mmoja amewekwa kwa space ya kwake bado. Kuna makaburi yamejaa watu wanajitahidi papo hapo na squeeze mtu apate nafasi, mwili wake tu upate nafasi. Mwili wako ni mmoja, wewe hu mmoja. Life is personal. Mtu anayeweza kukushambulia na kukuangusha wepesi maishani ni wewe tu. Anayeweza kumwangusha mtu ipasavyo ni mtu mwenyewe. Hata Ibilisi anakuja kukujaribu ili ujiangushe mwenyewe. Leo ni kesi tofauti, kwa sababu ulimwengu huu ni ulimwengu wa anguko. Wengi wetu tumepotea. Sasa ukiwa katika mchakato wa kutafuta njia, watu wengi wanadanganywa wepesi, kwa sababu nyanja inayotawala katika mawazo ya mwanadamu na mtiririko wake ni nyanja danganyifu. Asilimia kubwa ya wanadamu ni delusional. Asilimia kubwa ya wanadamu ni waliojaa illusions. Tuna tafsiri tofauti na maisha, ni definition tayari. Delusion, illusion. Unaweza ukazani wewe ndio unatengeneza, lakini ni set ya mapendekezo katika mtiririko wa mawazo, seti ya mapendekezo danganifu, na wewe unajiidentify nayo, kwani yote hayo yanatokana na wewe mwenyewe na mzunguko wako. Illusion yoyote ile ina relate na muhusika. Delusion yoyote ile inaweza ina relate na muhusika. Yeye yule ambaye ni delusional, delusion zote zina relate na yeye. Kwa hiyo delusion, illusion, udanganifu wa mawazo, wa mitazamo ni pale ambapo mtu mwenyewe na seti ya maisha yake tafsiri zimesetiwa kwa automation, kwa sababu yeye alikuwa bado dormant, irresponsible. Mawazo yale yanamtame, yanamtawala. Tuna kesi hizo sana. Mtu ambaye yuko depressed lazima utakuta illusion, delusion ndani, utakuta phobia, woga kutawala maisha ya mtu. Mtu akiwa phobic, kuna delusion, kuna illusion, kwani woga 99% mambo unayoyahofia hayatatokea. Maanake watu wasingeogopa, kwa sababu una illusions nyingi na unaona this is it, una tafsiri una perceive tofauti. Delusional ni yule ambaye anaona kinyume. Asilimia kubwa tunaona kinyume, la sivyo sisi sote tungekuwa tumetoboa.
Tunaonaje kinyume hapo?
Hatma yako na maisha yako inavyopaswa kwenda, ukiona kinyume, ina maana unachakata katika njia ambayo sio ya kukufikisha,
Sio ya kufikisha. Ya kukushindishwa sasa.
yes, nafanya ushindwe moja kwa moja.
Ndio moja kwa moja.
Direction yako ni huku, wewe unakwenda huku.
Ndio unakwenda huko. Hautatokea kule.
Yeah. Hii zana ya kuona wachawi kila leo ni delusional. Mtu huye radhi, ndugu mtazamaji, hatujasema wachawi hawapo. Kama shetani yupo, uchawi upo. Lakini ukiwa unaona wachawi kila dakika, ukiwa unaona wabaya wako kila dakika, you are delusional, unajidanganya.
Kila dakika.
Na kuna msisitizo, na wengine tunavyosema tu hivi, anasema achana na huyu jamaa, wasomi hawa hawaelewi mambo ya kiroho. Ungalijua viwango vyetu kiroho ungeshake. Lakini tuna commitment, ndugu mtazamaji, ya kutokulaghai wala kudanganya watu, kwani tunatambua one day aliyeziumba mbingu na nchi atatuhukumu sote. Uwe macho, Kuna jamaa aliombewa na Bwana Yesu Kristo afungue macho aone. Yeye anaona watu wote kama miti. Yesu akasema haiwezekani. Angeona labda na farasi na punda. Yaani yeye anaona watu tu wote ni miti. Manake vision yake yuko delusional. Inabidi aone sasa, hajaona vyema. Udanganyifu ndio watu wengi wanazana hiyo, wanasema nilijidanganya kuingia katika ndoa hii, nilidanganywa kufanyiwa hiki, nilidanganywa, nilijidanganya. Lakini wengi tunasema tu kama kauli, hatuelewi kwamba ni wazo ambalo limetengenezwa na mfumo wako katika mapito yako. Mtu yeyote ambaye ametawaliwa na mawazo danganifu ni yule ambaye anafeli kutafsiri maisha ya kwake mwenyewe na hali halisi ya mambo yanayochakatwa ama katika mtiririko wake. Usipoweza kutafsiri maisha yako utakuwa delusional. Usipoweza kutafsiri situation, jambo, mambo, utajaa illusion.
Na huyu mtu wakati anachakata kwake anaona kama ni kweli. Kama ulitoa mfano pale, nilidanganyika nikafanya hivi. Wakati anachakata kutokana na patterns za mawazo yake, akilitazama ile jambo, kwa kuwa mawazo yake yako hivyo, kwake anaona kama liko sawa na ni sahihi.
Mtu ni wazo. Alipokuwa na chakata, anakwenda sambamba na wazo ambalo ni yeye.
Wazo. Okay.
Sasali ni wazo, mimi ni wazo, Evans ni wazo, Jimmy ni wazo, ndugu mtazamaji ni wazo.
Ndio.
Ukiishi hadi unakufa unabaki wazo tu. Mtu anakuwaza, anayekuwaza upo kwake, asiyekuwaza haupo kwake. Kuwaza ni kuchakata mawazo, to think. Kwa falsafa tunasema to think is the ability to organize your thoughts. Kupangilia mawazo, kuchakata mawazo, kuprocess mawazo ndio think.
Your thinking. Okay.
Sasa watu wengi wamefeli kwa kuthink kwa sababu delusion imetawala. Usipokuwa responsible na mapito yako yote ya maisha, utapoteza tafsiri, utakosa tafsiri.
Ya mambo.
Ukikosa tafsiri ya mambo, tayari uwezo wako wa kuwaza unaosha feli. Kwa hiyo unapowaza, wazo ni wewe. Sasali aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Yule aliyesema alidanganywa, alivyokuwa nachakata mambo, alizani yuko sawa, kwa sababu mawazo yako ni wewe, unakwenda nao na uhakika.
Yuko sawa.
Kama kuna sehemu ibilisi anaweza kadanganya mtu ipasavyo, ni kwa wazo ya kwake mwenyewe.
Mawazo.
Intention zote zinakuja kama wazo. Ndio maana kisheria ukionyesha intention ya kuua, umeshaua.
Umeshaua.
Intention manake mawazo na msukumo ule unaopeleka mtu ndio yeye. Haijalishi amevaa vipi, anaongea nini, lakini yeye mwenyewe ni wazo lake lile. Watu wengi wako delusional, ndugu mtazamaji, dunia hii kwa asilimia kubwa tunaanza kuishi, unaanza ukaona mambo kama ni fiction, kumbe kuna reality ya maisha ya mtu. Maisha ya kwako ndugu mtazamaji ni maisha uliyoyaishi tayari, na kwenye stage fulani energy hiyo na tafsiri na sequence zimeisha set, zimeanza kuzunguka pale pale, kwa sababu maisha ni kama sayari, ni cyclic. Mwanamke ni mfano kwetu, kila mwezi yuko miezini, ni cyclic, na tumezaliwa kwa sababu ya sequence hiyo. Maisha yako yanazunguka, kwa hiyo inabidi uelewe experience zako zote, sio mpya tena, sio mambo mapya tena, mzunguko ni ule ule. Ndio maana tunasema sisi kwa higher level ya philosophy kwamba people don't change, they are what they are. The difference is the application of some self-control. Mkorofi ni mkorofi, mwenye hasira ni mwenye hasira, mpole ni mpole. Katika personality za watu wote, yule ambaye yuko introvert Atakuwa hivyo introvert tu, akiwa extrovert atakuwa hivyo hivyo, lakini aki exercise, aki apply self control, aki apply kiasi, hata choleric anaweza akasomeka mpole. Self control, kiasi. Ndugu zangu, kuwatawala watu ni jambo dogo na ni rahisi mno, hadi ujifunze kujitawala wewe, unaanza kuishi sasa. Life is personal. Ndio maana uweze ukaongelea umoja pasipo na uhuru. Did you know that? Kwa sababu unity ni zao la unit. Unit. Yaani mtu kila mmoja akiwa na umoja na yeye, mkijumuika umoja unasomeka. Uhuru ule kila mmoja awe yeye na awe true. Ni principle ndogo ndogo tu. Most of people tuna ignore that umoja, umoja. Uwezo ukapata umoja pasipo na uhuru. Uhuru sio ya uasi kwa uasi, bali uhuru wa kucontrol maisha yako. That's freedom. Freedom ni uwezo wa ku exercise self control. Leo tunatafsiri vibaya, tunadhani uhuru
Freedom maana kama vile ni kuondoa self control sasa. Not
ndio tuna, thank you. Rudia hapo.
tafasiri yetu wengi, freedom ni kuondoa geti la self control na kwenda mpaka mstari wa mtu mwingine, kudhani kwamba unao huo uhuru pasipokuwa na uwezo wa kujitawala wewe pia.
Uhuru haswa ni wakati unajitawala wewe kwa wili yako, kwa nia yako mwenyewe, sio kwenda unavyotaka.
Haswa
Hapana.
hiyo ni kushindwa kujitawala sasa.
Mtu unashindwa. Thank you. Mwenye kuwa na freedom ni yule ambaye hajashikiliwa, manake na uhuru, sio mnafiki, manake yuko honest. Mtu ambaye yuko honest sio kwa watu, honesty ni kwako, mkweli ni kwake. Watu wanasoma ukweli wake, lakini mkweli ni kwake.
Kweli ni yeye.
Mkweli, ukweli kwake mwenyewe. Ajidanganye, kama hawezi hawezi, kama anaweza anaweza. Manake ana chembe za unafiki. Uhuru sio kufanya uwezavyo. Uhuru ni kutenda ipasavyo kwa hiari, kwa ridhaa yako, bila ulazima, pasipo ulazima. Ndio maana ya uhuru. Ndio maana misinterpretation ya uhuru inaleta vurugu mno katika dunia hii. Mwingine anatukana, mwingine anasema chochote anachokitaka, hata kiongozi mkuu wao wanamsema vibaya, tuna uhuru. Uhuru sio hivyo. Uhuru na kiasi. Uhuru unatembea kwa kiasi. Ukiwa huru ulazimiki. Tatizo mtu anasema yuko huru, lakini anasema mambo ametumwa na watu. Wewe uko huru kweli? Katumwa aseme hivyo. Alafu nina uhuru wa kusema, wewe ndio umesema, umetumwa.
Na wakati katumwa na watu.
Manake sio huru.
So wewe.
Sio wewe. Yes.
Uhuru sio kutenda uwezavyo, ila upasavyo.
Thank you.
Naona mpaka umeiandika.
Hivi niandike.
Leo umekuja balaa.
Leo nimekuja balaa.
Yaani huyu apostle.
Bishop bwana.
Ndugu mtazamaji, it's that simple. Maisha yako ndio yanakuangusha. Maisha uliyoyaishi tayari. Katika dunia hii tunapoongelea maisha yetu, illusions, delusion, mambo yote yanakuja kwa experience ambayo tumeshapitia. Kwa hiyo jambo pekee ambalo mwanadamu analo haswa katika set ya time ni past. Maisha yako uliyoyaishi tayari. Changamoto kubwa ni hapo. Kama watu wengi hawawezi kuendelea, sio kwa sababu hakuna mbele, bali kwa sababu nyuma imewashika. Wengi wanasema yaliyopita sio ndwele. Unasema kauli ndio nakwenda. Ukiwasoma watu wengi utakuta anaishi past yake kamilifu, leo hayupo. Kumbe Bwana alipotuelekeza kusali, unajua ndugu, sali utakavyo, lakini sala la Baba yetu ndio komesha pale. Hakuna tamaa, kuna ukweli tu. Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo riziki yetu, our daily bread, Our daily.
Daily.
Maana yake maisha ni as daily as we live it.
Mm.
Wanaoishi maisha marefu wanaishi as daily as life goes.
Mm.
Mhm.
Yani daily.
Mm.
Mm. Mm.
Kuchapo unamshukuru Mungu, unaona siku hii hapa niende nayo.
Mm.
Utawezaje kwenda na siku hiyo wakati unadaiwa jana?
Mm.
Leo unajua inabidi ujibu kwa sababu ya jana.
Mm.
Mambo yanayotusumbua sana maishani sio yajayo, kwa sababu hatuyajui. Yajayo hatuyajui. Unaweza ukawa na illusion about it, about yajayo, lakini ambao umeshayaishi ndio reality, ndio yanayotafsiriwa kama reality ya maisha ya mtu. Ndugu mtazamaji, ukweli wa maisha yako sio kama ulivyoyaishi tayari, bali unavyopaswa kuyaishi. Ukweli wa maisha yako sio maisha uliyokuwa nayo zamani, sio ulivyozaa, ulivyopata watoto, ulivyopata pesa, ulivyokosea maisha, ulivyotenda ukatili, ulivyokuwa mwizi, ulivyokuwa mnyang'anyi in the past. Ukweli wa maisha yako sio hapo. Paulo alikuwa na persecute wa Kristo, lakini sio ukweli wa maisha yake hapo. Ye mwenyewe alijua ndio ukweli wangu, lakini alikuwa delusional. Alivyopata wito, leo tunaongelea Mtume Paulo, ndio maisha ambayo alipaswa kuishi. Maisha uliyoyaishi tayari yanaweza yakazuia usiishi ipasavyo. Even katika sekta ya mafanikio, ambao hawafanikiwi tena ni wale ambao walitosheka, wamezani wameshafanya everything. Success yako ya mwisho inaweza ikakuzuia usiachieve tena. Ukiwa unapumua bado kuna kusudi kuhusu wewe. Kama ulikosea jana, maisha yalikuwa vurugu mechi, past yako haitakiwi kukufunga kama mtumwa. Inabidi wewe ujifunze kwamba naweza nikadanganywa wepesi mno kwa mapito niliyoyapitia tu na tafsiri ambayo inakuwa generated na mapito yangu, kwa sababu ndio ukweli. Utatafsiri hiyo ni kweli, lakini je, ni reality? That's question mark. Mambo yote tuliyoyaishi tayari, wakikwambia huyu ni baba yako, uweze ukawa na mashaka. Sasali ukiambia huyu ni mzee Sasali, unamtambua wapi? In the past. Hujamuona leo, tangia past unajua baba yangu anafanana hivi. Mambo yote ambayo yanatujia kwa udanganyifu ni yale ambayo tuna uhakika nayo. Una uhakika manake yana emanate kutoka kwenye mfumo wako wa kuishi from day one. Unaamini wepesi, kwani una uhakika, una experience. Huyu ni mwanangu kabisa, huyu ni mume wangu, alikuwa mke wangu, tulizaa naye tu, huyu mwanaume nilizaa naye. Una uhakika hapo, hata ubishane namna gani. Sasa mawazo yale yakijengeka yanaweza yakakudanganya wepesi kimtazamo. Getting that? So ni key, ndugu mtazamaji, kuelewa ya kwamba maisha tuliyoyaishi tayari ni seti ya mawazo ambayo hayakudai wewe kutulia na kutafakari. Yenyewe tayari ni set. Na mwanadamu yeyote ana past yake, yanaweza yakakufanya uwe delusional ama uwe illusional. Kwa hiyo ukiwa na hali hiyo utakuwa unakwenda tu kama kondoo anapeleka machinjoni, una uhakika kabisa kumbe mawazo yale ya past yako yamesha kuangusha. Tufanyeje ili tupone? Tufanyeje ili nyanja hii isituangushe? Kuna element moja ya kutumia. Element hiyo inakata makali ya seti ya mawazo kwa mapito yako. Mawazo hasi, sio kama mapito yako yote ni mbaya, lakini tunaongelea uasi, seti ambayo inatawala kwa uasi, kwani udanganyifu ndio na surface most of the time. What should we do? Ndugu mtazamaji, element hiyo inaitwa shukrani.
Kuna watu wanasema asante lakini hawana shukrani. Kusema asante ni statement sawa na kumwambia mtu I love you, na kumaanisha kumpenda mtu na kusema I love you ni mambo mawili tofauti. Kuna watu wanasema asante kwa sababu ni kauli tu, mtu akikutendea unasema asante, lakini mwenye shukrani, kushukuru kwa mabaya, kwa mema, kwa yote yaliyojiri maishani mwako, unafanya mawazo yapate harmony upya, past yako isikutawale tena, kwani kwa kushukuru, kwa kuwa na shukrani, unaacha milango yote wazi. Mwenye shukrani ni yule ambaye anasema umenifanyia lakini usiache, umenitendea usikatishe, endelea. Manake mtiririko ni pale ambapo pana shukrani. Watu wengi wanasema asante, lakini wachache wana shukrani. Mwenye shukrani ni yule anayetambua kwamba sistahili. Mwenye shukrani ni yule ambaye anatambua sistahili kufanyiwa anapofaniwa, sistahili kutendewa, sistahili lakini nimetendewa. Mwenye shukrani one anakuwa hapo. Mwenye shukrani anakuwa anajua nastahili endapo mambo yatakuwa mabaya. Tuko sambamba?
Dokta, tuweke nukta.
Tuweke nukta. Okay.
Tuweke nukta. Very sorry mtazamaji.
Nukta. It's okay.
Yeah.
Time is time.
Yeah.
Ndio matatizo ya time yenyewe. Mwenye shukrani hana time.
Mwana shukrani ana time
Hana time tena. Ndio milele. Tumefika mwisho kwa leo. Endapo tutaidevelop vyema panapo
Yes.
kabisa.
majaliwa next week, Bwana tujalie, kwa sababu ni key.
Yeah.
Mwenye shukrani ni yule ambaye anapotendewa mema, anapopata mema, anajihesabu sistahili, sikustahili. Zana inayosomeka ni unyenyekevu. Ni vigumu mno kumuumiza mnyenyekevu. Number 2, mwenye shukrani ni yule ambaye anasema nastahili anapopata mabaya. Shida zikija maishani mwake, mwenye shukrani anasema asijasahau pa kwenda. Kwa effect zote zile kuna cause. Itafikaje kwangu? Ninastahili kwangu. Tutaendelea vyema panapo majaliwa next week. We love you dearly. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani na upendo na mafanikio kamilifu. Viongozi wetu wajaze hekima kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bwana, ibariki East Africa Community, Afrika nzima, ulimwengu wote, na amani yako idumishwe na upendo. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Basi bila kupoteza muda naomba Bwana Eza utupe bump hapa, alafu baada hapo ulikuwa unasemaje? Okay. Tupe nafasi ya kumtoa dokta, alafu tutamwona mtumishi wa Mungu Nabii Olivia, alafu tutamalizia na kivuli. Good morning.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.